Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Baada ya kuangalia GHOST sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili, tunamalizia hadithi yetu. Wenye sinema hiyo wanaidedicate kwa Puneeth Rajkumar ambaye kwa wakati huu ni hayati. Buku Maishoni Ticketing Partner PVR Inox. Baada ya kuitazama sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Sandesh Production ndio watengenezaji wazuri wa sinema hii.
జరుగుతుంది. టవర్ లో ఉన్న కొంతమంది ఖైదీలను ఇప్పుడు హాస్టేజెస్ గా పట్టుకున్నారు. ఇమీడియట్ గా బ్యాకప్ ఫోర్స్ పంపించండి.
Kuna wengine waliona hii ni nafasi pia ya kutoroka, hachilie mbali tu kukamilisha ile misheni yao, maana wengine walikuwa maabusu.
మొదటి gift
Mmoja ni huyu ambaye alikuwa ni maabusu. Saa 10 alfajiri hiyo mwili kabidi uchukuliwe, hakuna namna, hakuna jinsi. Wewe mimi unanichukulia kawaida, lakini mimi ndo nakwambia
వచ్చాడంటే భయం.
yule mtoto mwanangu wa kwanza kumuona leo, yule mtu hafai. Anasema yeye anamjua, kuna sehemu aliwahi kumuona, sio mara yake ya kwanza leo. Anawasimulia wale wenzake ambao hawamjui. Ambaye siku moja mimi nakumbuka waziri
అన్ని ఏర్పాట్లు ముందే చేసుకుని వచ్చారు.
ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye madili.
లేదన్నా
Sasa sijui kitu gani ambacho kilitokea wakazinguana.
ఇది మీరు
Akaambia, sikiliza nikwambie, ngoja tu nikwambie,
చెప్పాలన్నారు కదా, పైన మీకోసం
unafahamu kabisa mimi niko kwenye siasa muda mrefu.
Fire!
Vijana shambulia! Amekuja na polisi kwa ajili ya kushambulia. Unajua wanasiasa hawa wanafanya biashara mara nyingi sana na majambazi.
Ice!
Sasa huyo kila akiamlisha vijana wake wamshambulie, anaona kimya. Ndio kwanza anacheka. Huwezi jua nguvu hiyo uliokuwa nayo umeipata kutoka wapi.
చరిత్ర ఏ ఒక్క సేన
Mimi ndio nimekupa hiyo nguvu. Alafu leo unakuja unataka kunigeuka mimi.
లేదు.
Ile haliwezekani hata mara moja.
ఏదైనా
Ndio maana mimi mpango wangu ukisimama, unasimama vile vile kama ninavyotaka.
ఆగ
Sawa? Gonga pale tena. Risasi zinapigwa juu. Kamgeuka waziri. Unaisha kwa barai. Huyu akamtoa kule akamleta hapa. Doctor, maji.
నీళ్ళు
Nipatie maji kwanza. Mtaalamu kama kawaida yake yuko kule jikoni. Fanya inabidi apeleke ujumbe kule kwa bwana mkubwa. Ujumbe huu unasomwa. Fanya amefundishwa.
ఎక్కడున్నాడు?
Tunaacha miaka ile ambayo yule alikuwa anasimulia ya mambo.
అని
Tunaendelea, tuko jela sasa.
మన వల్ల ఏ ఒక్కరికి ఆపద కల you know why?
Lakini je, huyu anakumbuka wakati amshika ile bastora, wakati wanatengenezwa tayari kwa ajili ya kuifanya hii kazi. Aliwaandaa, ndio maana baadaye akawatengenezea mazingira wapate kesi ili waingie jela tayari kwa ajili ya kazi hii ya kutafuta dhahabu ziko wapi ili wazitoe.
Sir, బాత్రూమ్కి వెళ్ళాలి sir.
Mzee,
ఏయ్, ఎన్నిసార్లు వెళ్తావురా నువ్వు?
hebu kelele wewe.
Sir, Diabetes ఉంది, అప్పుడప్పుడు నేను బాత్రూమ్కి వెళ్ళాలి.
Unazungumza kitu gani?
రేయ్ నడు, త్వరగా నడు.
వెళ్తున్నా.
Wewe sogea.
రా.
Anahitaji kwenda chooni. Mbe mkojo umenibana muda wote. Kamchinjie. Puuzi wewe. Na mimi mtu wa kawaida. Baadaye yale mavazi akavaa yeye. Yeye alikuwa maabusu tu.
దుండగుల్ని రాష్ట్ర police
Baadaye akajifanya mfungwa katika lile kundi la yule mwamba. Sasa nataka kufanya kitu kimoja.
Continuous phone
Hii namba lazima itakuwa inapigwa. Kwa hiyo muda wote namba hii inabidi ipigwe, watu wote tupige, ili maana hii namba iwe busy tu. Kwa sababu inaonekana huyu mtu yuko humu ndani na ndio mtu ambaye anawasiliana huko nje. Kuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna sehemu nyingine sisi tunaenda watu hawajui.
Phone తీయటం లేదు. వాడు తీసినా తీయకపోయినా
sir connect అయింది sir.
Mzee, tumeunganisha.
Bank నుంచి మాట్లాడుతున్నాం sir. ICICI bank నుంచి కాల్ చేస్తున్నారు sir.
Mzee, inaitwa.
CID
ఎందుకయ్యా ప్రాణం తీస్తున్నారు? నాకు లోను వద్దు, ఏమొద్దు, ఫోన్ పెట్టు.
Kana sema mbona mnanipiga pigia tu? Ambaye utakoma wewe. Wewe si ndio informer?
టమాటాలో
Unapeleka taarifa basi unapiga piga tu. Mbona simu iko hivyo?
Tomato వద్దు, టొమాటో వద్దు.
Wewe nani unanipiga piga unanisumbua mimi, kata.
ఆ నంబర్ని ఎప్పుడు engage
Hii namba mbona hizi namba zinaingia ingia nyingi namna hii?
Officer continue on
Hii namba maofisa mnafanyaje ili kujua hii namba bora inaingia ingia hivi?
దగ్గరకు రావద్దు.
అవనివ్వండి sir.
Kimya. Wewe safari hii unaondoka.
ఒక్కడు ప్రాణాలతో తప్పి ప్రాణాలతో చెప్పు.
No, wewe ndio unajua plani yote. Inabidi useme. Usiposema.
ఎవరు?
సుబ్రహ్మ తీర్థ.
Subrahma తీర్థ అనేది ఒక ఊరు పేరు సార్. అక్కడికి వెళ్తే ఏమైనా క్లూ దొరకచ్చు sir.
Hi bro.
Sehemu inaitwa Subramatita. Sasa yule doctor ndiye alikuwa anaongea yeye, kwa sababu hali yake ilikuwa taabani hivi.
కోవడానికి ఎంత ఈ
Hawezi kuongea na simu. Kwa hiyo ndio alikuwa anaongea na doctor na simu zote, lakini simu ni ya huyu.
నేనే
Kwa hiyo maanake huyu wamemkamata kwa sababu wanajua kwamba wewe simu yako ndio inatumika, maanake wewe ndio ulikuwa unatoa taarifa.
waste చేసుకుంటూ చేయాలి.
Kumbe simu ya huyu, lakini taarifa zote alikuwa anazitoa yule doctor ambaye yeye ni mzima, na yule doctor si ndio alikuwa anamtibia huyu.
ఉంది.
Angalia hiyo. Kampatia kipande dhahabu.
gold. ఇది నీకు ఎలా దొరికింది? ఆడవాళ్ళు
Hizo dhahabu wewe unajua wapi zilipo.
కానీ నేను ముట్టుకున్నదంతా
Hadithi hii unaifahamu kwa sababu wewe ni chifu wa CBI. Hata kama umestaafu, lakini kuna unajua wapi hizi zilipo.
కొంచెం కూడా
Sisi tumekaa hapa kwa muda wote tunajaribu kuangalia dhahabu ziko wapi.
విసిరి
Tunajua kama ziko hapa, lakini sehemu gani hatujui. Wewe ndio utatuambia wapi zilipo.
లేదంటే 60-40 అయినా okay.
Wewe subiri, wewe ngoja.
నువ్వు నాతో కలిసిపో.
Sawa ndio, lakini nikwambie asilimia 50 kwa 50 kama inawezekana.
చేయాలి sir.
Na wao kama CBI pamoja na police inspector wakawa wanajua ni kitu gani ambacho watakifanya.
అన్యాయంగా వెళ్ళిపోయారు.
అతి
Sasa ikabidi wakubaliane kwamba zile dhahabu wakizipata
sir
SY
wagawane, CBI officer
అది ఏముంది sir, మీ మెసేజ్ చూసి వీళ్ళు
Vaman Srinivas pamoja na Inspector Thomas. Ndio mikakati yao hiyo.
త్వరగా
Ukisaidia hapa mimi nikatoka. Wote wamefungwa pale.
అంతే తీసుకురా.
Ambe lete lete koti hiyo.
అంతే. కమాన్ కమాన్,
Lete lete, ivute ivute. Ehe, kuna miwani pale.
చెయ్యి
Alete miwani.
చెయ్యి అంతే చెయ్యి.
Kuna ujumbe. Mwachie Dragon. Hiyo ndio plan B.
ఎవరో తెలుసా మీకు? చెప్పండి, ఎలా ఉన్నారు?
Kapewa maelezo. Inabidi amwachie Dragon. Kuna mtu mmoja tu Dragon.
ఉన్నారా?
Huyu ndio anatoka tayari kwa ajili ya kuja kupambana na huyu Dragon.
ఎవరికి
Dragon zamwambia ajilete mwenyewe katika mikono yake ili ampeleke katika mikono ya polisi.
ఎవరు
Polisi si wanamtaka. Vinginevyo atakuja kumuua. Akahesabu mpaka tatu. Huyu akawa hajatokea. Ndio anakuja kwa ajili ya kummaliza. Amekuja na watu wake. Au wote walikamatwa wakawekwa katika selo moja. Hawatoki. Ni giza tupu. Huyu anamuona. Akamwambia tulieni. Vijana tulieni. Tulieni vijana tulieni. Alikuja na sahani ameifinya finya. Anamkumbuka. Ikabidi apige magoti mwenyewe.
కదా.
Na hata we pia unajua dhahabu ziliko.
మర్చిపోయింది.
Yule CBI officer wa zamani anajua dhahabu ziliko.
కానీ
Inspector Thomas pia anajua dhahabu zilipo.
పడ్డం లేదు.
Nyewe mna wazo la kuchukua zile dhahabu.
మొత్తం గోల్డ్ అంతా ఇక్కడి నుంచి తీసుకువెళ్లే శక్తి మీకుందని నాకు తెలుసు. అంతేకాదు, బంగారంతో
Hivi unafikiri una uwezo wa kuchukua dhahabu hapa na ukapata nafasi ya kuondoka nazo?
ఈ పనులన్నీ మనం వెళ్లే దారి పవిత్రమైనదైతే ఎప్పుడు అడ్డు రాడు.
Mbona hiyo ni kazi rahisi? Kama wewe unajua dhahabu zilipo, wewe niambie tu.
పెట్టుకుంటుంది.
Mimi nitaondoka katika hii jela yako na hakuna chochote kingine kibaya kitafanyika.
నేను మీరు ఎలాగైనా
Lakini kama nitaendelea kuwa hapa, manake dhahabu nikiwa hapa, manake dhahabu si ndo hazijatoka.
రాకుండా పోతే నేను సాధారణంగా
Samahani, sina maana mbaya,
నాకు కథలో తాబేలు ఎన్నటికీ గెలిచిందే లేదు.
lakini mimi nadhani kama umejileta sehemu ambayo wewe unastahili kuishi.
గంగలో ముంచకుండా వదిలిపెడతానా?
Yaani hapa ulipokuja wewe, manake ni sehemu sahihi. Tuone kama utatoka. Hamna makubaliano yote mimi na wewe. Usubiri tu kwamba hapa ndio sehemu yako utakayoishi. Unatokaje? Umejileta mwenyewe sehemu hii. Hawa polisi wote wanajua. Na ndio maana alikuja moja kwa moja jela huku. Akajua huku ndio nitajua dhahabu ziliko. Kaja kwa Dragon.
ఇక్కడున్న అందరికీ నేర్పించి
Dhahabu hizo yeye mwenyewe bwana jela anajua wapi zilipo.
మా దగ్గర నుంచి
Na kama anajua dhahabu zilipo bwana jela, manake yeye ametuambia sisi atatupatia asilimia yetu.
మీరే మా అలా కాక చంపేస్తాం.
Sisi inabidi tukuvamie wewe. Inabidi wamvamie wamuue yeye ili wale wapate hii share. Bwana jela si anajua dhahabu zilipo. Kwa hiyo wakimuua huyu, wale wafungwa watatolewa na watapewa asilimia kadhaa kwenye zile dhahabu. Kwa hiyo wamemzunguka tena. Mara ile walikuwa kimya.
Lakini bwana jela alivyoahidi akaona, kumbe tumeahidiwa na sisi tutapata asilimia yule. Funga wote miguu, tulieni hapa na wewe hapa. Dragon Shensi.
What is the plan?
Sir, వాళ్ళ లోపు వెళ్ళాలి.
Kwa hiyo wewe una plani gani kwanza? Ambe plani mimi ninayo tayari.
ఫస్ట్ సబ్వేని దాటుతున్నప్పుడే
Wale wote si wako kwenye mabasi yale.
Sounds good.
Kuna wafungwa kama wote wako kwenye mabasi wale. Huyu anaangalia yale mabasi wakati anaenda.
4,
3,
1.
2, 1.
మనం తప్పించుకుని వెళ్ళేటప్పుడు పోలీసులు మన బళ్ళను షూట్ చేయరా?
Huyu alitengeneza plani kabla kwamba kwa mfano wakati sisi tunaondoka tumeshafanikiwa kila kitu, tunafanyaje kuhusu polisi?
Subway దాటి సబ్వేకి వచ్చేసాం sir.
Mzee subiri kwanza, kuna kitu kinakuja.
ఏ బస్సు లేదు sir.
Nini sasa mnaona?
Sir ఒక్క నిమిషం, ఏదో లైట్ కనిపిస్తుంది.
Mzee tunaona taa tu. Wanaona taxi zinakuja kama zote.
ఇన్ని నుంచి ఒకేసారి ఎలా వచ్చాయి?
Taxi mabasi. Ambia sio mabasi mzee, taxi kama zote. Zimwagika taxi kama zote. Ziko kibao.
అట్నుంచి వెళ్లే రోడ్స్ అన్నింటినీ వెంటనే క్లోజ్ చేయండి.
Zuia kila sehemu kwenye road block, zuia magari yote, zuia magari yote. Wale wa magari wanashuti sinema na hao wa pikipiki pia wanashuti sinema.
కూర్చొని
Inawezekana vipi? Wote wanashuti sinema. Kazi wanayo. Kaza baada ya kukamatwa wanatolewa vile vitambaa. Kuna wafungwa ambao walikuwa kwenye magari haya. Sasa wanamshangaa. Anamjua. Mzee.
బస్సులో ఉన్న ప్రతి ఒక్కరూ ఇది మీ దగ్గర ఉంచుకోవాలి. ఎవరైనా అతి తెలివితేటలు
Kumbe wale wachukua na wafungwa wengine wale.
Sir, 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 ఉన్న గోల్డ్ మొత్తం fake sir.
Mzee. Mzee. Mzee, kuna dhahabu hizi hapa. Tumezikuta humu, lakini dhahabu zote bandia.
Gold sir.
Ina maana hizi dhahabu bandia ndio waliziweka mle kwenye mabasi yale. Dhahabu original wamechukua.
Sir.
Sasa wamezitoaje humu ndani?
ఒక water supply pipe ఉంది.
Pale kuna bomba.
Remote operating boats ని మనం
Wakachukua zile boti ndogo ambazo zinaendeshwa kwa remote, wakapakia zile.
ఆ boat ఈ duplicate gold ని
Kwanza waliingiza dhahabu bandia.
Original gold
Baada ya pale wakazichukua zile dhahabu zenyewe original, wakaziweka katika zile boti ndogo, ndio wakaanza kuzisafirisha katika lile bomba.
is our plan.
సరే.
Hiyo ndio ilikuwa plani yao.
ఉండా
Kwa hiyo wale wamekamata basi, walijua ndio wamewakamata wale ambao wametoroka na dhahabu.
Immediate.
Wamewakamata wafungwa kweli ambao ni wa kwao wenyewe, na wamekamata na dhahabu, lakini dhahabu zote walizokamata ni bandia.
శిక్ష 3 కలగదు.
Au wameondoka na dhahabu original. Si umeshatengeneza plani kwa ajili ya kutoka ndani? Kabidi ampe plani yote ambayo ameitengeneza kwa ajili ya kutoka ndani.
అవట్లేదు.
Akamwambia sawa, kila kitu kitafanyika.
మీరు చాలా కనిపెట్ట.
Kwa hiyo advocate yeye ndo alirekebisha kila kitu, kwa sababu Yesu alikuwa nje. Maana ndo alitengeneza mazingira yote yale, magari, bodaboda, sababu zile bandia. Se advocate Mahesh Das. Miezi michache baadaye, huyu ni Home Minister, waziri wa mambo ya ndani,
Mister Charan, ప్రభుత్వ గౌరవానికి సంబంధించి 6 నెలల్లో అంతకు ముందు కేసుని సాల్వ్ చేయాలి.
idara ya polisi yote, jeshi la magereza, uhamiaji,
అందుకని ఈ case transfer చేయమని పార్టీ ఆదేశించింది.
zimamoto na uokoaji,
ఇంకొక agency means
zote hizo idara ziko kwenye wizara moja,
తెలుసా?
పితామహ Indian spy agency you mean?
wizara ya mambo ya ndani. Amekuja kumuuliza Charan Das, hivi
ఆయన సరా
ఆయన ఈ case
una plani gani? Maana hii kesi ni nzito na ni moja kati ya kesi nzito mno.
ఆయన request కాసేపటి.
Alafu naona hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa mpaka kufikia wakati huu.
Stage band set అన్ని రెడీగా ఉన్నాయి. విజిల్ కొట్టగానే ప్రజలంతా వచ్చేస్తారు. స్లో మోషన్ లో మీరు
Mimi kuna mtu ambaye nataka nimpatie hii kazi,
ఇవ్వండి.
Sir ఇది సరిగ్గా తెలియదు అనుకుంటా.
AN Lao. Nadhani anaweza kunisaidia.
Let's go.
AN Lao ndio huyo hapa. Anaondoka na mwanae Anandi Lao.
ఆయన మాత్రమే కాదు, ఆయనతో పాటుగా బెస్ట్ ఏజెంట్ కూడా వస్తున్నారు.
Kuna mawakala wazuri kabisa ndio ambao watafanya hii kazi.
చెప్పకండి.
Ayen Lao ndio huyu Anupam Kher amesafiri kutoka Baroda hadi Canada, na huyu anaonekana ni Anand Lao mwanaye, ndio yule yule
నమస్తే madam.
Dalla Valle Madonna.
Sir.
కూర్చోండి కూర్చోండి.
Naomba ukae, naomba ukae. Alivyobadilika namna hawezi kumjua kabisa kama huyu ndio mzee wa plani. Tengeneza plani na dhahabu zimeibwa.
ప్రతిసారి మీరే మమ్మల్ని కూడా మీరే మమ్మల్ని కాపాడాలి.
Huyu anajiuliza, ambaye kuna dhahabu za serikali zimeibiwa na inaonekana bado serikali haina majibu ambayo itawajibu raia,
అంత త్వరగా
ఇప్పుడు బయటకు వస్తుంది.
na wanahabari wanasumbua katika hili na hatujajua bado.
7 రోజుల్లో ఈ కేసు పూర్తి చేస్తాను madam.
Hii kesi ni mzito, lakini tuna imani.
మీరేమనుకుంటున్నారు?
Our greatest weapon is intelligence.
Lakini mama, mimi naamini tukipata timu mzuri basi kila kitu kinaenda vizuri.
Already నుంచి కానీ వాళ్ళు దాస్తున్నాయి.
Sounds great.
Basi vizuri.
Mister Charan వెళ్ళి వాళ్ళకి hand over చేయండి.
Mr. Chalala, hii kazi naomba ni wakabidhi hawa.
Best of luck.
Basi kila laheri, niwatake kazi njema.
మేము అసలు ఇదంతా
Hakuna shida mama.
Sir, కేసుకి సంబంధించిన entire
Sawa. Mzee, faili ya kesi ndo hii.
Excuse me sir, can I see your tattoo?
Samahani mzee. Hebu nione tattoo yako.
Wow, excellent.
Wow, nyota 4.
I want the same, I want the
Nataka
నేను వద్దు వద్దని చెప్పిన మా పిల్లలు నాకు In fact
mimi nina familia. Yani hii hapa ni member wa familia wanne.
ఆకాశాన్ని చూసి అక్కడ 4 stars చూస్తాను. I think of and
Ndio maana nikatengeneza hii tattoo ya watu wanne, kumbukumbu ya watu wanne. Huyu akahisi kama kuna sehemu amuona.
me.
Halo, samahani. Ndio.
మీ చేతికి కూడా ఒక అందమైన
Na huyu nataka nimuulize kama hana tattoo na yeye kidogo. Mimi mkono huu wa kulia. Kamuuliza mkono wa kulia, kamuonyesha naye ana tattoo. Mimi kuna sehemu nimewahi kumuona huyu.
ఎవరు వీడు? ఈ tattoo చూశాను.
Anachezea mchezo. Hii tattoo hizi kuna sehemu nimeona.
మరి నేను జైల్లో చూసిన
Huyu si ndo huyu alikuwa ameiba dhahabu. Lakini nitaanzaje kumwambia wazee?
Anand, Geetha మరియు ప్రభు వీళ్ళే నా
Sehemu yote ya familia yake hii ya watoto wanne.
కోరు ఇప్పుడు వీళ్ళు నాకు అక్కడ
Yaani yeye watoto watatu na yeye mwenyewe wote walitengeneza hii tattoo.
Kashmir వాళ్ళ పిల్లలు నేను
Walichora tattoo ile ya family member.
పిల్లల్లాగే వాళ్ళలో
Kwenye familia ni member ya familia watu wanne.
first Service exam లో పాస్ అయ్యారు.
ఆ తర్వాత నేను Joint Task Force of Intelligence లో జాయిన్ అయ్యాను. ప్రభు సిబిఐలో join.
Prabhu ni mdogo wake, alijiunga katika
Prabhu ఉన్నారు. ఒకరోజు
jeshi la polisi, lakini yeye alimuoa Gita.
కేసులో నాన్నగారు తిరిగి వచ్చిన తర్వాతే మాకు అన్ని విషయాలు
Baadaye ikaja kubainika ndio yule ambaye alikuwa amekamatwa, baadaye ikaja kuonekana amejinyonga mabusu na mke wake alipata ajali.
ప్రభువుని నిలబ
Ajali ya gari. Ajali ya gari inaonekana ilitengenezwa.
Prabhu దానికో మార్గం తానే
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, hawa walikaa kana Prabhu huyu ameuawa, na sio Prabhu tu, hadi shemeji yako ambaye ni Gita na yeye pia ameuawa.
లోకం
Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tutengeneze mazingira kwa ajili ya kuhakikisha hawa watu ambao wamefanya hivi, lazima na sisi tuwe na Operation Ghost.
operation నువ్వు వెళ్ళాలి. So I have a plan.
Mimi ndio na plani.
లాగా వినే
Ikabidi watengeneze plani. Ayen Lao pamoja na mwanae Anand Lao, sababu huyu ndio baba wa Prabhu pamoja naye, na huyu ndio kaka wa Prabhu.
మహా Shri నేనే ఇందులో ఒక
Na Prabhu alikuwa anafanya kazi CBI.
ఒకేలా ఒకే
Mwisho wa siku alikamatwa baada ya kugundulika kwamba kuna vitu vilikutwa nyumbani ambavyo si halali kwake.
ఉండాల్సిన అవసరమే ప్రశ్నలో నువ్వు ఎవరిలాగా
Mwisho wa siku akakamatwa na ikaonekana amejinyonga akiwa mabusu.
అందుకని ఇక మీదట నువ్వు ఇవి
Kwa hiyo baada ya pale kabidi waanze kutengeneza plan. Plan yenyewe ikawa inamhusu huyu jamaa.
ఒకవేళ తర్వాత పోలీసులకి
Akawa anajiita Dalavai Madana na akawa anatafutwa kweli kweli Dalavai.
వాళ్ళెవరూ ఏమీ చేయలేరు.
Hicho ndo ambacho alikuwa anakihitaji.
ముఖం గల
Aliamua kuishi hivi kama Dalavai, lakini akiwa anajua maana yake nini. Huyu na yeye ni afisa ambaye alikuwa anahusika na mambo ya jela.
ఆ జంతువు తానుగానే వస్తుంది. అదే ప్రకృతి నియమం.
Wote walitengeneza mazingira wale ndio wote wale walichukua zile dhahabu wakazipeleka kule moja kwa moja wakaficha kule jela.
మనం వెళితే చాలు. లో వామురు నాడు అవసరం
Baadaye Daravai Madana, kwa sababu alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kimefanyika, na hao polisi ndio walihusika na mauaji ya ndugu yake.
అది కొంతవరకు గోల్డ్ వామన్ ఇంట్లో ఉండాలి. అతనికి వ్యతిరేకంగా ఎలాంటి సాక్ష్యం ఉండాలంటే అతని మనస్సాక్షి కూడా ఈ హైస్ట్ ని చేయకూడదు.
Walisachiwa kila sehemu, wakabainika kabisa kwamba wao kama yule CBI officer ambaye ni mstaafu
ద్వారా ఈ కేసుకి వచ్చేటట్టు.
public
alikutwa na zile dhahabu nyumbani kwake
mister checkup చేస్తే బాగుంటుందని నా అభిప్రాయం.
chini ya kitanda, yani chini ya godoro. Kwa hiyo wote hao mwisho wa siku waligundulika kwamba ni wahalifu.
Congratulations ghost, ఒక విధంగా నువ్వు గెలిచావు.
Hongera kwanza katika Mission Ghost, nadhani tumefanikiwa.
నేను నిజం ఓడిపోలేదని సంతోషిస్తున్నా. నేను చాలా రోజులుగా మిమ్మల్ని
Leo amekuja kwenye kaburi la Gita pamoja na Prabhu, yani ndugu yake na huyu pamoja na shemeji yake.
కానీ ఈ ఆపరేషన్కి అని పేరు పెట్టారు.
Ghost అనేది ఒక కల్పన మాత్రమే.
Kutengeneza plani kama hii ya project, yani Operation Ghost sio kazi rahisi, na sio tu ni kazi ngumu, bali ugumu unakuja kufanikisha plani yenyewe.
మామూలుగా అంటే ఈ భూమి మీద సమాజానికి ఎంతో మేలు ఒక
Lakini naamini kwamba ni wakati wa kujipongeza sisi kama tumefanikisha hili, ni jambo zuri.
అంటే అర్థాన్ని ఈ రోజు నువ్వు నిజంగానే ఫుల్ఫిల్ చేశావు.
Fanikisha plani ile. Anajivunia mwanaye.
Hello,
Hello.
నీ దురదృష్టం.
Ambaye nadhani
ఆట ముగిసే మునుపే గెలుపుని celebrate.
unahisi umefanikiwa na leo kama vile unasherehekea.
Opponent ఎవరో తెలియనప్పుడు
Lakini ngoja nikwambie,
సింపుల్ గా ఒకటి చెప్పనా?
unajua
నీకు కావాల్సింది నా దగ్గర ఉంది.
inaweza ikawa ni rahisi kabisa.
Doctor Rao next year ఇదే రోజు నీ సమాధి ముందు పుష్పగుచ్చం పెడతారు.
Kile chote ambacho umekifanya na watu wako wote ambao ulikuwa unafanya nao plani yote hii, nao mimi wako katika mkono wangu.
12 gold రావాలి.
Si umetekeleza Operation Ghost na umefanikiwa unavyodhani wewe.
చొప్పున మరి ఎవడో
Ila nikwambie tu, Operation Ghost haijaisha.
నువ్వు ఎవరి పేరుతో
Yeni hapa ndio kama mwanzo. Yote ambayo mmeyafanya mimi nayajua.
అతని
Ila Operation Ghost bado inaendelea. Safari hii hutajua nini ambacho nitakufanyia. Huyu mtu ambaye anaongea hajulikani, ila anaonekana naye amekwazika kidogo, kama amewahi kuingiliwa hivi kwenye mambo yake.
ఎవరు?
Kuna nini?
GHOST నుంచి.
Kuna mtu amenipigia simu, ameniambia Operation Ghost inaendelea. Ngoja tuone kama Operation Ghost inaendelea, basi sawa, sio mbaya. Kwa hiyo watatuletea nyingine ili tujue kinachoendelea ni kitu gani. Ndio tunamaliza Ghost sehemu ya pili. Usikose kuangalia Ghost sehemu ya kwanza.